Hapa ni nje ya uwanja wa Majimaji Songea Rizombe, ambapo kesho kuna mchezo hapa KMC mwenyeji dhidi ya timu ya wananchi Yanga Afrika, na kama unavyotazama tayari leo tu, lakini watu wameshaanza kuchukua tiketi zao kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mambo vipi?
Safi, ni aje?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bwana, kuona kwenye foleni hapa.
Ndio.
Hebu niambie, unakwenda kuchukua tiketi?
Ndio, naenda kuchukua tiketi.
Shilingi ngapi?
Shilingi 10,000 VIP.
Wewe VIP?
Ndio.
Kwa nini VIP?
Kwa sababu kwa nini nimechagua VIP? Kwa sababu VIP ndio kuna kuaga na utulivu sana, ndio maana nimeamua kuchagua VIP.
Lakini KMC wanakuja hapa kesho, mchezo unaonaje?
Mchezo kesho kaka ushaisha huu. Yanga tunashinda goli 2, biashara tumeshaimaliza, KMC warudi kwao.
Mambo?
Poa, kwema.
Bwana, uko vizuri?
Nipo vizuri.
Sasa nakuona kwenye foleni hapa. Unakuchukua tiketi au sio?
Ndio.
Ya shilingi ngapi?
Ya 10,000.
Wewe ni VIP.
VIP.
Sasa KMC wanakuja hapa kesho, unaambiaje?
Tunawanyonyoa tu.
Mbona umewahi mapema tu?
Yaani nimewahi ili nipate tiketi mapema.
Unajivunia nini pale Yanga Afrika?
Mabingwa.
Mabingwa. Sasa kama unapa salamu KMC, unapa salamu gani?
Wamekuja kuloweshwa.
Wamekuja?
Kuloweshwa.
Kwa nini usije kesho, umekuja leo?
Yaani unajua kila siku kila kitu siku zote mapema kuwahi.
Mapema Au sio?
kuwahi.
Lakini sasa unawahi, una uhakika kesho?
Yaani uhakika 100%.
Asilimia
100 hapa KMC hatoki.
Hapa ni mnapahitaji hapa.
Hapa uwanja wa Majimaji Songea.
Jina lenu lingine?
Wanalizo.
Mzee Yanga vipi? Kama kawaida.
Sana baba.
Uko vizuri?
Sana tu.
Naona mzee umepiga bonge la cheni.
Unaelewa.
Wewe mtu makini sana.
Mambo ambayo Simba hawezi.
Mambo ambayo Sasa niambie, nakuona upo kwenye foleni hapa.
Simba hawezi.
Kwa nini umewahi hivi?
Nimekuja kukata tiketi. Nataka kesho niwahi kuingia. Yaani niwahi kukata tiketi, kesho niwahi kuingia uwanjani.
Sasa una uhakika kweli kesho?
Unajua vibe kama yote mzee. Asilimia kama zote yani.
Mnajivunia nini Yanga yani?
Tunajivunia watu, sisi tuna watu. Maana kauli sisi tuna watu. Maana yake ile chama kubwa hapo tuna watu yani, hapo wachezaji tunao. Wewe tunaelewa vibe ya Yanga mwanangu, au unasemaje yani?
Unasemaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Wachezaji mnao?
Tunao.
Mayele. KMC wana watu.
Mayele yule. Ukimcheki pale nyuma kuna Bangala. Diobu, Bakari, Diarra. Umeona kazi? Kuna Maestro, Faisal Salum, Faisal. Ndio wa nchi wewe. Na tunawaambia Simba, kesho ameshinda, kesho ameshinda. Tumeona maisha ya Afrika. Kubali tushtue mazara kuliko kwa pongezi.
Bwana, niko na mzee hapa, mzee shikamoo. Naona upo kwenye foleni hapa.
Kama kawa.
Mbona umewahi hivi?
Nimeweka kwa nataka msubiri Fiston Mayele. Yule mchafu wa chafu yule.
Hiyo ni mchafu?
Mchafu wa chafu.
Fiston Mayele.
Mayele.
Sasa kuelekea mchezo wenyewe kesho, unaonaje mchezo?
Mchezo tatu anazo Yanga. Anapiga KMC 2 bila kujibu.
Wewe umekula chumvi nyingi sana wewe. Wewe Yanga yako hii ukiangalia na Yanga zote zilizopita, Yanga yako hii unaizungumziaje?
Yanga kwa sasa hivi imefufuka, ila miaka mitatu ya nyuma ilikuwa dhaifu kidogo. Ila sasa hivi imeshafufuka.
Unajivunia nyota gani kesho?
Nyota ya mbele sana sana Fiston Mayele. Na mzee Makambo. Leo kujalia Makambo. Na tuna golikipa kimataifa ya ambaye Diarra.
Bibi sasa, bibi yuko wapi?
Bibi yuko nyumbani.
Yeye naye Yanga.
Yeye Yanga kama kawa.